Kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu wanaoishi na ulemavu kutokana na sababu mbalimbali, watu wasiopungua 3,000 wamejitokeza kwa ajili ya kufanyiwa tathmini na usajili katika zoezi lililofanyika katika hospitali ya rufaa ya JM Kariuki. Shughuli hiyo iliongozwa na Baraza la Watu Wanaoishi na Ulemavu nchini Kenya na watu binafsi kutoka maeneo bunge ya Oljoro Orok na Ol Kalou. Kwa mujibu wa waandaji, zoezi hilo lilihusisha usajili baada ya tathmini ya watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kupata urahisi wa uhamasishaji wa fedha za serikali miongoni mwa mahitaji mengine, miongoni mwao kupata vifaa saidizi, vyeti, msaada wa matibabu na mahitaji mengine tofauti ya vikundi hivyo vilivyo hatarini.
Leo tuko na exercise tunafanya, inafanywa kwa JM Hospital, assessment ya registration for persons with disability to e-Citizen. Zamani tulikuwa tunatumia cards, sasa unaingia e-Citizen unakuwa registered digital wise. Ukosefu wa registration uko na madhara yake, sababu ikifika ni wakati wa empowerment equipment, that is tools of trade, kama hauna certificate serikali haikuelewi vizuri. Ndio ueleweke na serikali na mambo ya serikali ikifanyika usaidike. Ukiwa mlemavu lazima ukuwe registered na e-Citizen na ukuwe unajulikana na the National Council for Persons with Disability, ambao ndio wako na jukumu ya kusajili walemavu wote katika Kenya hii. Na hiyo certificate iko na maana mingi sana kwa wale wenye wanataka kuimport goods from outside the country, the e-Citizen registered members, custom duty, tax paying hakuna.
Tungeomba hata serikali iwe ikiwapelekea hii huduma kwa kila sub county na kila sehemu ambao kuna sehemu DC mahali anakaa, wao wakipelekewa hizi huduma, kwa sababu wanateseka kabisa. Na ningeomba serikali washughulikie, kwa sababu wale watu ambao wanafikisha miaka 70 wanapata msaada, na hawa walemavu hakuna mtu anawashughulikia. Hata ukienda kuangalia unaona wakiwa kwa vijiji ndio wengi sana na wanateseka.